Katibu tawala wa Mkoa wa Dodoma Bi Fatuma Mganga amelishukuru shirika la EGPAF kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika mkoa wa Dodoma ikiwemo uboreshaji wa huduma za afya. Undani wa taarifa hii anao mwandishi wetu Rabia Meni Show.
Ametoa pongezi hizo mwishoni mwa wiki iliyopita akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dodoma katika hafla ya upokeaji wa msaada wa vifaa mbalimbali vinavyokwenda kusaidia katika utoaji wa huduma za afya ikiwemo gari moja, majokofu mawili pamoja na thermocoagulation, vifaa vilivyotolewa na shirika la EGPAF kupitia mradi wa USAID Afya Yangu.
Lakini vile vile nishukuru kwa ajili ya mradi huu wa USAID Afya Yangu ambayo ina support masuala ya Uviko 19, inapambana na masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, masuala ya uzazi wa mpango na kifua kikuu. Kwa mwaka huu wa fedha wana support 1.4 la billion. Kuna baadhi ya fedha ya activities ambazo wanazifinance wenyewe straight kutoka makao kutoka kwenye ofisi yao ambayo ni kama 1.7 wamesema. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni kama 3.1 billion. Hizo ni fedha ndogo ndugu zanguni. Ninaomba tuwapigie makofi kwa sapoti kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya kwa mkoa wetu inafanikiwa.
Kupitia msaada wa vifaa hivyo, katibu tawala mkoa wa Dodoma amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma kusimamia matumizi ya vifaa hivyo ili viweze kuleta matokeo chanya kwa halmashauri ambazo zimepatiwa vifaa hivyo.
Sasa mganga mkuu, kwa wakati wako ukakae na CHMTs mpange mikakati ili tuweze kufikia 95% tulioelekezwa na wizara. Kiongozi maana yake ni kutosha katika nafasi, na kutosha katika nafasi ni kufikia malengo uliopewa. Kama hufikii malengo, ina maana hutoshi katika hiyo nafasi. Kwa hiyo katika hili nitakuwa nanyi sambamba mpaka mfikie asilimia 95. Haiwezekani sisi mkoa wa Dodoma tukatajwa kwamba sisi hatujafikia malengo. Hakuna sababu. Tuna support, wana support watumishi wanaofanya kazi kwenye CTCs, wanapewa mpaka posho za extra duties. Kwa nini tusifikie malengo?
Mkurugenzi mkazi wa EGPAF Tanzania Dr. Sajida Kimambo amesema mradi wa USAID Afya Yangu unatekelezwa katika mikoa 6 ukiwemo mkoa wa Dodoma, na katika awamu hii mradi huo umetoa vifaa mbalimbali katika mkoa wa Dodoma.
Mradi huu pia umetoa vifaa mbalimbali likiwepo gari lenye thamani ya milioni 89 za Kitanzania. Gari hili linaenda moja kwa moja katika wilaya au halmashauri ya Kongwa ili katika kusaidia usimamizi wa huduma hizi za afya ambazo tunazozitoa. Tunafahamu kwamba kuna maeneo ambayo yako pembezoni na sio rahisi kufikika. Kwa hiyo gari hili litawasaidia wasimamizi wa afya ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba wanafikia maeneo ambayo hayawezi kufikika kirahisi ili kuweza kutoa tathmini ya jinsi gani malengo ya mradi yanaweza kuwafikia walengwa.
Kama mradi umeweza kununua hizi thermocoagulation machine ambazo kazi yake ni kutibu wale kina mama ambao wanakuwa na mabadiliko ya awali kwenye mlango wa kizazi, ambayo yasipotibika haya mabadiliko, huyu mama ataishia kupata kansa.
Mradi wa USAID Afya Yangu unatekelezwa katika mikoa 6 ikiwemo Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Tabora pamoja na Kilimanjaro, ambapo kwa Dodoma wametoa vifaa mbalimbali ikiwemo gari aina ya Toyota Land Cruiser moja, majokofu mawili kwa wakurugenzi wa Bahi na Chamwino, pamoja na thermocoagulation kwa ajili ya kutibu mabadiliko ya awali katika mlango wa kizazi. Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.